Ujenzi wa kumbi 16 kati ya 33 umeshakamilika katika majengo ya makavazi ya bustani ya Uhuru hapa jijini Nairobi. Hata hivyo, Wakenya watasubiri kwa muda kabla ya kuanza ziara zao ili kuruhusu makundi ya wasomi kupiga msasa vifaa na kuthibitisha historia inayohifadhiwa huko. Akizindua ziara ya wanahabari katika makavazi hayo, Rais Uhuru Kenyatta alidokeza kwamba waandishi wa habari wa humu nchini na wa kimataifa sasa wana kituo ambacho kitawasaidia kutathmini ukweli wa historia ya Kenya wanapoandaa makala yao. George Maringa alihudhuria hafla hiyo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Hutakosa kuona chemchemi hizi za maji unapofika hapa katika mnara na makavazi ya bustani ya Uhuru kwenye barabara ya Lang'ata. Rangi nyeupe ya makavazi ikiipa sura mpya, lakini kama wasemavyo Waswahili, penye moshi hapakosi moto. Hapa kuna ukwasi wa historia si haba. Mojawapo ya makavazi yaliyokamilika ni eneo hili linalofahamika kama Handaki la Mashahidi. Majina ya waliopitia udhalimu na kisha kuuawa yameandikwa pande zote mbili unapopita ndani ya handaki hili kabla ya kufika sehemu mbalimbali zilizo na vifaa vya kihistoria. Humu ndani ya kituo hiki mna vifaa vya kihistoria na kitamaduni, vifaa vya kumbukumbu vyenye thamani kuu na hadithi za picha na video kutoka matukio ambayo yalianzisha na kuandaa hatima ya nchi hii. Kwa kudokeza tu, jengo hili linaangazia historia ya Wakenya kwa kuonyesha vifaa vinavyotumika na jamii mbalimbali za Kenya, mavazi yao, zana za muziki na mengine. Rais Kenyatta akaongoza ziara ya kwanza ya aina hii kuwahi fanyika.
Say we have made Kenyans. We have now Kenyans of Makonde ancestry from Mozambique. They are part of us now. They also need to be reflected here. How did they come here? How did they end up being naturalized as Kenyans?
Upande mwingine ni maonyesho ya rais wa pili hayati Mzee Daniel Arap Moi, fimbo yake almaarufu fimbo ya Nyayo, Biblia aliyotumia, vitabu vya nyimbo vya Golden Bells, simu aliyotumia pamoja na bendera yake ya kirais. Vilevile utapata fursa ya kujionea vifaa vya kijeshi, sehemu hii ikiwa na turathi, zana za vita, mavazi na vifaa vilivyotumika na majeshi. Ndege za helikopta pia zimo humu ndani, sawia na vifaru, bunduki na zana zingine.
A plan to repatriate some of the artifacts. And the first thing that we're doing is to ratify some legal instruments as a country that will allow us to be able to repatriate some of very, very important artifacts. For example, the man-eaters, the lions, the man-eaters of the Tsavo that are currently in Chicago Museum. Those are some of them that we want to target.
Kipindi cha hali ya hatari nchini kilichoshuhudiwa kati ya mwaka 1952 hadi mwaka 1959 pia kimenakiliwa hapa. Rekodi za idara ya magereza nchini imenakili jumla ya watu 662 walifariki kwa kunyongwa, japokuwa inaaminika kwamba idadi hiyo imepita watu 1000. Vifaa vilivyotumika kama kamba hizi na kifaa hiki vikihifadhiwa hapa. Vizazi vijavyo bila shaka vitapata fursa ya kumbukumbu za enzi hizo.
It's our vision that the corporates in this country will be able to put in seed money that will be ring-fenced and run separate and apart from the daily runnings of the museum.
The Heroes Boulevard has the tomb of the unknown warrior, a tribute to all those warriors unknown who fight for Kenya in our classrooms, in our hospitals, in our battlefields.
Rais Uhuru Kenyatta alipasua mbarika kuhusu ukarabati wa makavazi haya ulivyoanzishwa.
And we decided there is no better place than to go back to the reasons why those of our forefathers decided that this was to be the independent site. They were right then, and it must be the site that should host our history, our memory.
Hifadhi hii ya historia ya Kenya na turathi zake za kiutamaduni inanuiwa kuonyesha hadithi za jamii zote ili kuimarisha muungano na utangamano wa kitaifa. Malipo na taratibu za ufunguzi wa umma yatafanyika baada ya mazungumzo na vikundi mbalimbali na majadiliano na umma.
George Maringa, KTN News, Nairobi.
Na mtazamaji, taarifa hiyo yake George Maringa inafikisha tamati ya taarifa za yanayojiri asubuhi ya leo. Ila kwenye sehemu ya pili ya jarida tutakuwa tunaangazia utayari wa vile vile watetezi wa haki za kibinadamu na mashirika hayo tunapoelekea kwenye uchaguzi mkuu. Siende mbali.